Lakini mazuri pale iliposema umemwoa mnono, vipi umtoe meno? Ustaz Juma alikuwa ananitazama mie, kwangu mie ndo anaongezeka hayo meno sijamng'oa meno bado. Kwa hiyo tunatakiwa manake usimamizi wetu katika nyumba tusiwe wababe kawa mabaunsa. Tuishi katika maisha ya ndoa kwa amani kabisa, kila mmoja katika ndoa awe na furaha kwenye ndoa yake. Sasa nimkaribishe Ustadh Abdurrahman Mwinyi Dedes, kasida anayosema Karir Mahamida. Tafadhali.
Na mpenzi mtazamaji wa Nahodha Online TV pamoja na Nas Media TV, tupo hapa leo kwa ajili ya kusherehekea harusi ya Sheikh Muhammad. Tupo naye Sheikh Swale kutoka kule Kamaria na atajieleza kuhusiana na harusi hii ya leo na mambo mengine yanamhusu Sheikh Muhammad. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Anza kujitambulisha jina lako.
Kwa majina naitwa Saleh Ali bin Juma. Ni msomaji kasida na pia ni msanii.
Sawa. Leo moja kwa moja umetokea katika harusi hii ya Sheikh Muhammad. Una kipi cha kumwambia Sheikh Muhammad?
Leo nimehudhuria katika hafla hii maharijani ya Sheikh Muhammad. Kubwa ni kumpongeza, lakini na zaidi kumuhusia kwamba akashikamane na Allah, akishikamana na Allah nyumba yake akamkabidhi Allah yeye pamoja na mkewe, basi mashallah ndoa itakuwa jambo la kheri na wataishi katika mustawa mzuri mashallah.
Sawa, tumeona unatokelezea kwa Islamic Designer, kanzu zako na vitu vyako unachukua pale kwa Islamic Designer. Una kipi cha kumwambia Islamic Designer katika masuala haya ya mavazi ya kanzu?
Kwangu mimi kwanza, mimi nafurahia kwa kuvishwa na Islamic Al-Khayatain Mubadain. Ni washonaji wazuri wa kanzu na wana weledi, wanakijua wanachokifanya. Kubwa ni kuwapongeza na kwamba wasifikie hapa mwisho, ni kuwa na ubunifu zaidi ili tuweze kufurahia kazi zao, mimi na wengine ambao watakaofika ofisini kwetu. Na wengi ninawahusia na ninawaasa kwamba ukitaka upendeze basi ufike Islamic Al-Khayatain Mubadain kwa kupendeza kama alivyopendeza mimi.
Sawa. Upambanaji mwingi sisi ni wingi sana katika masuala haya ya kanzu. Wafanya biashara ni wengi mno sana. Una kipi cha kumwambia ili aongeze bidii zaidi na zaidi?
Sanaa ili uonekane ni mpya, wenyewe wanasema ukitaka umaarufu leta lako jipya. Kwa itume akili yako, ukituma akili yako kwa kubuni vitu, mimi naamini watu wote basi watafurahia kazi yako.
Sawa, neno la mwisho la shukrani la kumalizia kupitia Nahodha pamoja na Nas Media TV wanakuangalia kwa sasa.
Neno la mwisho kwanza ni wapongeze, sababu bila ya wao sisi wasanii na watu wengine hatuwezi tukafika popote, hata taarifa hatuwezi zikafika. Kwa hiyo naweza kuwapongeza Nahodha na NASA TV, Nasbik TV kwamba kazi wanaifanya ni kazi nzuri na waongeze bidii pale wanapotaka kufika, kwa sababu Mungu atafika inshallah taala.
Nas Media TV. Naam, tumetoka kuzungumza na Sheikh Abdul. Sasa tupo na Sheikh mwingine hapa ambaye nipo naye. Tazungumza kuhusiana na mahafali haya ya harusi ya Sheikh Muhammad. Tupo naye hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Abdul Malik Kundi bin Haji. Ni kweli tupo katika mahafali haya ya Makharajani kwa ajili ya kumwombea dua mwenzetu na kumsherehekea pia katika swala lake zima la harusi. Inshallah Mungu akawaweke vyema mwanzo hadi mwisho katika swala hili la harusi inshallah.
Sawa, tumeona ushirikiano mkubwa sana, madrasa nyingi ambazo zimejitokeza pale. Nyinyi kama madrasa mnakuwa mna umoja gani kuhusiana na masuala kama haya ya harusi?
Niseme kwamba sisi ni vijana ambao tumejitolea katika masuala kama haya ya kusherehekea kinamna ya pekee, kwa sababu ukizingatia katika sherehe nyingi ambazo zinafanywa Zanzibar au na sehemu nyinginezo zinakuwa hazina maadili sawa. Kwa hiyo sisi tumejitolea ili watu kupata mwamko nao kufanya shughuli kama hizi ni bora hata mbele za Mungu.
Neno la kumusia Sheikh Muhammad katika ndoa yake ambayo anakwenda kuingia, anakwenda kuvaa vazi jema kabisa.
Mimi namtakia kwanza kila la kheri Sheikh Muhammad, na kumuhusia kwangu mimi Yeye si wa mwanzo, na hisi tayari ameshaona watu katika ndoa, wengine wanafanya vizuri na wengine wanateleza, lakini pia si kwa hiari yao, ni ibilisi tu ambaye kawakaa katika nyoyo zao. Lakini mimi namuhusia akae vizuri yeye na mke wake, na azingatie yale mambo ambayo Mungu au Mtume pia akayaeleza katika dini, basi watakwenda vizuri tu inshallah kwa uwezo wa Mungu.